In housing so that we can create jobs. Tupange ajira ya hawa vijana ili kila kijana awe na ajira, awe na kazi, awe na biashara, waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Jameni, nyinyi mnanielewa watu wa hapa Laikipia? Please, nawaomba kwa unyenyekevu. Tulikuwa na mpango ya ajira ya vijana ndani ya Big Four. Tulikuwa na mambo ya manufacturing, tulikuwa na mambo ya housing, lakini ule mtu ya kitendawili alikuja akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatupeleka huko kwa BBI, akatufikisha kwa reggae, alafu akaenda akaturingia ati nobody can stop reggae. Mulisikia? Si alituambia ati nobody can stop reggae? Reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Laikipia, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tafadhali watu wa Laikipia, nimekuja hapa kwa unyenyekevu na kwa heshima, mkubali ya kwamba tutengeneze Kenya. Na ndio tumesema jambo letu la tatu, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi jameni. Na ndio tumesema for the first time tutapanga vile tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya kampuni kubwa kubwa, Kenya Airways na wengine. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida for the first time. Na ndio tumesema wale mnafanya kazi hapa madukani, wale mnafanya biashara kule sokoni, hata hawa jamaa wa bodaboda, tumesema kwa mara ya kwanza tutatengeneza hazina maalum, fund ya micro and small enterprise, na tunaweka bilioni 50 katika Hustlers Fund ili wewe mwananchi wa kawaida uweze kupata pesa ya kutengeneza biashara yako, na hiyo pesa haitakuwa na interest na hautaitishwa security yeyote, kwa sababu tunataka kuinua biashara ya kila mwananchi kutoka chini, tukibebana na kila mtu tukienda juu katika ile mpango yetu ya bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom. Wapi watu wa bottom up hapa nione bottom up, bottom. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na sikizeni, tukisema kazi ni kazi, ni kwa sababu tunataka kuweka pesa kwa biashara ya kila mtu, ili biashara ya kila mtu ipate heshima, kwa sababu Kenya hii iko na watu wengi wako na madharau. Si muliona hawa watu wa kuzimia ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati bodaboda kuna wakora wengi. Nikawauliza, kwani hawa bodaboda ile pesa iliibwa pale KEMSA iliibwa na watu ya bodaboda? Pesa ya KEMSA kwani iliibwa na watu ya bodaboda? Si kuna wezi huko? Hawa watu wawachane na biashara ya bodaboda, wera ni wera. Wakaanza kutuletea, si mulisikia juzi yule mzee wa kitendawili ati anasema atafunga biashara ya mtumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili ni wazimu ama si wazimu? Mimi nauliza nyinyi, kwani ni hatia kuvaa mtumba? Ni makosa kuuza nguo ya mtumba? Si wera ni wera? Mimi nauliza nyinyi, kwanza huyo mtu ya kitendawili, kama yeye alikuwa nguo, saa hii ya mahali amefika, ameanguka kura mara 5, si hata yeye saa hii kama angekuwa nguo, si angekuwa mtumba tayari? Sasa yeye anapigana na mtumba nini? Tunaelewana na tuelewani watu wa Nanyuki? Niguo kana tiguo? Nituraiguithania? Tunaelewana jameni? Tunamwambia bwana kitendawili, punguza madharau kidogo. Wera ni wera, punguza madharau. Ama ni aje jameni? Watu wa Laikipia tunaelewana? Watu wa Laikipia tunaelewana? Na nataka niwaulize jameni, I want to ask you, msikubali tuuziwe madharau kidogo kidogo. Mtu asikudunishe ati kwa sababu leo huna uwezo. Mimi nawaambia, mniangalie mimi, watu wa Laikipia, nikisimama hapa William Ruto, mimi nimelelewa nikivalishwa nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya siku ya leo.
Jameni, watu wa Laikipia na wauliza kwa unyenyekevu, please, msikubali hii madharau. Mjue wewe mtu ya Laikipia ambaye unanisikiza leo, mahali umesimama, mimi nataka nikwambie leo unaweza kuwa mtu mdogo, leo unaweza kuwa umevaa mtumba, lakini kama William Ruto alikuwa anavaa mtumba anasimama mahali umesimama, nataka nikuambie, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, wewe unaweza kusimama mahali nimesimama siku ingine. Tafadhali my good people, watu wa Laikipia tumekubaliana jameni, tunaelewana? Na hata usiposimama hapa wewe, mtoto yako siku moja anaweza kusimama mahali nimesimama, because we have a God in heaven that is not biased, a God that does not favor anybody, na Mungu ambaye hali ugali kwa nyumba ya mtu. Tumekubaliana Laikipia? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Laikipia, jameni, mkubali tuunde hii serikali, tumalize madharau, tumalize kiburi ya watu wachache, na tuwaonyeshe hawa majamaa ya kwamba Kenya ni ya Wakenya milioni 45, milioni 50, sio ya watu watatu ama familia mbili ama tatu. This is our country and we are not invited by anybody. Sisi si wageni wa mtu, sisi si hapana maskota, sisi hapana wakimbizi, na hawa jamaa watatuzoea kwa sababu hatuendi mahali, tuko hapa Kenya. Kweli ama si kweli? Na wakiendelea na hii madharau, tutakutana na hao wadebe. Ndio tuulize huyu mtu ya kitendawili kama kuna kura ya mtumba tarehe 9 mwezi wa 8. Kwani kutakuwa na kura ya mtumba tarehe 9 mwezi wa 8? Si wera ni wera na kura ni kura. Wajipange hapo. Ama niaje watu wa Laikipia? Ya mwisho, wacha niwaambie, tumekubaliana vile vile ya kwamba tutakuwa na bima ya afya. Wewe mtu ya Laikipia na Mkenya mwenzangu, hautauza mali yako tena kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo tutaunganisha Wakenya wote, tuwajumuishe Wakenya wote katika bima ya afya. Kila Mkenya ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. And that is what we want to do, good people. Laikipia jameni, watu wa Nanyuki jameni, nimekuja hapa kwa heshima kubwa na timu yetu ya Kenya Kwanza kuwauliza ili mkubali tarehe 9 mwezi wa 8 tutengeneze serikali yenye iko na mpango. Wale majamaa wengine, tuweke hii mabango chini kidogo. Wale wajamaa wengine ambao tunashindana na wao, Kitendawili na wenzake, mimi nataka niwaambie watu wa Laikipia hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Kama wangekuwa